Karibu kiongozi.
Asante sana. Awali ya yote, mimi kwanza nipongeze serikali ya awamu ya sita chini ya rais wetu Samia Suluhu Hassan, kwanza kwa uwekezaji wa maboresho makubwa ya uwanja. Kwa sisi wadau wa mpira tunajua huu uwanja ulikuwaje kabla ya leo na hali jinsi ilivyokuwa leo. Nimeambiwa hapa na wataalamu, hii ni awamu ya kwanza tu, ambapo baada ya mechi ya Ijumaa ukarabati mwingine mkubwa utafanyika na ikiwepo maboresho makubwa ya eneo lote la uwanja, dressing room na maeneo mengine ya huduma za kibinadamu. Kwa namna ya pekee sana niwapongeze sana timu nzima ya management ya uwanja huu, unaona kabisa they are very serious, wanajua wanachokifanya. Lakini nitoe tu rai, uwekezaji ni mkubwa. Ijumaa kutakuwa na mechi kubwa, watakuja wale watu ambao wanajua thamani ya kiti na wasiojua thamani ya kiti. Hii miundombinu imejengwa kwa gharama kubwa sana. Niwaombe wapenzi wa mpira wa Dar es Salaam, najua watakuwa Dar es Salaam na mikoa jirani, wakifika kwenye uwanja tafadhali waitunze hii miundombinu, wasiharibu, kwa sababu ni gharama kubwa sana kuitengeneza na inatushushia hadhi yetu kama jamii ya kistaarabu. Kwa hiyo nitoe wito wangu sana, pamoja na serikali imeweka hela nyingi sana, ni jukumu letu sisi wana michezo, wapenzi wa mpira, kuitunza, kwa sababu sisi ndio tunatumia mara kwa mara tukifika kwenye shughuli zetu za kimichezo. Asante sana.
Utakuwa wapi? Utakuwa upande gani? Simba Sports Club?
Mimi ni Simba siku zote, hii haina mjadala. Na labda tu tuweke kumbukumbu sahihi. Unajua bwana, sio tunasema kwa sababu ni Simba, Simba wamefanya vitu vikubwa. Leo haya mashindano tunaletewa na unaona kabisa hizi printi za Kiafrika Afrika na kimataifa, saundi nzuri ilivyowekwa hapa ni kwa sababu ya jitihada za Simba. Na sio Simba peke yake, katika maana ya uwekezaji mzima wa Mo, uongozi wa timu, wachezaji na kwa nafasi kubwa sana mashabiki. Mashabiki wa Simba wameipa Simba hadhi inayostahili mpaka wakubwa wakaona kwa kweli mnaweza mkahosti na mkapewa mechi ya ufunguzi wa mashindano ya makubwa na ya kihistoria Afrika. Karibu tena.